Tafuta. Kuna watu wanajua kwa sababu wengine wakisema wao wanafunga na kuomba, na hao unaowasema na wewe kafunga na kuomba uache tabia. Acha. Unatuaibisha tuliokoka. Kila mahali wewe ndio chanzo cha vita. Huo ndio msalaba. Tupo msalaba unaunganishwa nao. Mwangalie na kwa mtu anasema, mbona umetundikwa nao? Mpaka naogopa hata kuja kusema hodi. Maana mimi sitaki hata mume wangu anijue. Maana anasema mchungaji wako nitamuona siku moja. Na ananitafutaje? Ndio kitu mchungaji wenu anafundisha ndio hicho. Ndio hicho. Unaleta maji, unaleta chai. Niliwaambia Alhamisi ole wako mwanamke ukose. Biashara za kupika ugali na samaki mchuzi tunachukulia huko. Tukutane Jumamosi, tukutane Alhamisi. Tukutane Alhamisi. Haieleweki ni mchicha, haieleweki ni dagaa. Unaambiwa hiyo dagaa utakutana nao kwenye sahani, lakini hiyo mchuzi unaambiwa anza kupokea mchuzi, anza kupokea, anza kupokea. Ingia chama. Jifunze kuingia chama. Haueleweki, ndio maana unapinga mpaka chama cha wanawake. Hivi unajisikiaje nikitenda? Mume wako ananitafuta na nitajitokeza sasa hivi. Nataka nione mchungaji wako. Kila mahali penye kikundi upo. Kila mahali penye kuna mpaka kigodoro, kigodoro unasikia ulikuwa unataka kwenda. Nikaonana naye. Tukazungumza. Hatutavunja mipaka ya waliookoka. Turudi kwa Yesu. Turudi kwa Yesu. Wewe umeokoka, acha kujitundika kila wakati. Hata ndugu yako akikushauri, wewe hapana, wewe ni wa mabega tu. Hatuendi mbinguni. Wakubadilika na abadilike tu, kwa sababu hatuna mji mwingine. Hapa hapa Chemchem lazima tugeuzwe, tugeuzwe, tugeuzwe hata tueleweke katika jina la Yesu. Mama mchungaji, ni vile hujajua kuna watu ambao wanatamani wao ndio wawe walimu wa kila kitu. Chunguza maisha yao sasa. Ni vihelehele, ni vichokochoko, ni vifitina fitina, wanajitundika kila saa. Tukiwakuta mpaka mchungaji anashindwa kusema ni mshirika wa Chemchem. Nini amekuta? Kuna siku mpaka sindiria zenu zitaletwa kwenye sengenge huko. Sina mafuta kukupaka. Kuna saa Mungu anasema nipite wapi? Mwanamke huwa na jicho la kike na mwanaume ana jicho la kiume. Wewe mwanamke kubali kuwa mwanamke, achia nafasi ya mwanaume, iachie, iachie. Hauwezi, ndio maana nyumba inaharibika. Nyumba inaharibika maana watoto wote wanakuogopa wewe. Baba anaonekana takataka. Niliwafundisha siku moja, nikawaambia hata kama mwanaume ni mrefu, Mungu amesema ni kichwa cha Kristo. Na amepewa mamlaka kutawala. Sio kwa sababu umeokoka uone kila mtu anakosea. Hapana, njia za mtu zikimpendezesha Bwana, yeye Bwana atamtengenezea mpaka na watu wake wote. Kubali watu watengenezwe kwa kuonyesha mabadiliko. Pe baba nafasi. Kubali umeolewa. Kubali unastahili kusimamiwa. Kubali. Kubali wewe huwezi kusimama mwenyewe. Kuna mahali panataka mwanaume aongee. Mpe nafasi yeye. Hawa ameokoka hajaokopa, yaani wewe mpe nafasi. Yeye ndiyo kichwa cha Kristo kiko hapo ndani, kinazunguka namna hii, kinazunguka namna hii, kinazunguka namna hii. Awe na hela asiwe na hela, ni kichwa cha Kristo kiko ndani. Awe na uwezo, na uwezo, ni kichwa cha Kristo.
Sema hujajibu. Nenda kamtafute mke wa Lutu. Ilibidi Lutu asonge mbele, anyang'anywe yule mke. Maanake yule mke akitolewa, Lutu anasonga mbele, anafanya kazi ya Bwana, anatenda kazi vizuri, kwa sababu Lutu hayupo. Haleluya. Si uling'ate jirani yako sikio? Mwambie mke wa Lutu. Si alimtesa Lutu? Ilibidi atolewe ili Lutu asonge mbele. Amen. Mimi nikiwa na mke wangu namwambia huyo hapa. Namwambia nisemeshe kote, niletee noma tena. Yaani amsha popo. Lakini tukifika kwenye mambo ya kanisa, ili usife haraka mke wangu. Usinishike shati. Utapotea kama mke wa nani? Wa Lutu. Anajua. Wapeni wa baba nafasi. Wanaisha. Mama jirani yako wanaisha. Baba nikwambie kitu. Wewe si mwanaume. Wewe si mwanaume baba. Kikatiti. Tutaenda pale Mount Meru kesho. Pale mochwari. Tunaenda pale. Sawa? Twende tukahesabu majeneza yanayotoka pale. Utakuta ameandikwa Samuel. Utakuta Lewaya. Utakuta limeandikwa Fredi. Ukikuta lililoandikwa Merina. Yamepita 10. Hao wengine wote ni wanaume. Nenda mwaroge nyie. Angalia unaponikazia sura kama hauna hofu. Nenda mwaroge. Tunarudisha kauli mbiu ya wanaume warudi. Na saa ingine hivi wewe mama unayenenepa, mume wako amebaki vile. Na saa ingine hata wanaume wengine ifike mahali wewe mwanaume una kitambi, mke wako amekuwa kibaobao, tuna mashaka. Tuna mashaka, kuna mahali unapitia unachota kwanza, nyumbani unaenda kusawazisha. Ndege wanaofanana huruka. Mbona hili la kiume limenenepa? Mbona hili la kike limenenepeana? Tupendane. Turudishe upendo wa familia. Turejeshe familia pamoja. Tukubali Yesu ametuita kwa pamoja. Tukubali. Kuna siku utakuja kuniambia mchungaji, nafanyia kazi ile maneno. Usije ukalogwa kama una wito wa mlango, ukashauriana na mke wa Lutu. Atakuua. Atakufa haraka. Kwa sababu ukichukua ushauri wake ndio unastopishwa vitu vya juu. Nyosheni mkono hivi. Fanya hivi. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Yamkini nilikuwa na mwendo mzuri. Nilipomsikiliza mke wa Lutu, nimerudishwa nyuma. Sina mwendo tena. Bwana Yesu, ilikuwa ni wewe au ni hisia zako? Ndoa zirudi. Wababa warejeshwe. Watunzeni. Pige kelele tena kumwambia mtunze huyo baba. Ni wachache sasa hivi. Mimi mwambie mchungaji, sisi wa baba ni wachache. Uniwekee chakula mara ngapi? Ni wachache. Au uongo sana? Ni wachache. Wewe angalia sana, akiletwa shida kidogo anapiga huku watu wazima. Usikubali kudhoofisha uliyepewa na Mungu. Ni wachache.
Wachache sana na wanahitajika mno. Leo tunaweka patanisho, tunakupatanisha mpaka na huyo mtu, tunakupatanisha na hiyo familia, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Aliyekuweka pale hakosolewi. Mungu aliyekutoa alikokutoa alijua unafanana. Leo tupatanishe. Warumi mlango wa 5, tumalize pale. Warumi mlango wa 5 mstari Warumi mlango wa 5. Kila mtu aseme leo nitamtumikia Mungu kwa mali zangu na kazi ya Mungu iendelee kwa jina la Yesu. Twende 5 mstari wa 9. Mbebe mtoto.
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Kila mtu aseme katika hiyo damu iwe na haki. Njoo. Mwambie watu kwa sauti. Mwambie katika hiyo damu yake sasa uwe na haki ya kushiriki. Anasema katika hiyo damu uhesabiwe nini? Haki, ili uweze kuokolewa katika hiyo. Tafsiri nyingine, hiyo damu haina kazi kama huna haki. Ikiwa na haki ina kazi. Damu ya Yesu haina kazi kama hakuna dhambi. Mahali penye dhambi ina kazi. Bwana asifiwe. Hauwezi ukafaidi hiyo damu kama hiyo damu haujaiandaa iokoe. Ukiandaa iokoe ina kazi.
Amen.
Hiyo kazi ya damu ya Yesu, kuna tofauti ya mwili wa kushiriki mwili na kushiriki damu. Anasema katika ile damu wawe na haki katika hiyo damu, ili hiyo damu iwe na kazi. Haleluya. Na kazi ile damu ilitafuta upatanisho, ilitafuta tuelewane. Tafsiri, tulikuwa hatuna amani na mbingu, lakini Yesu akawa upatanisho, akakaa kitu kimoja na Bwana, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tukishafanya mtu kwa mfano wetu, ili nije nitoke nikakupatanishe na wale watu. Bwana asifiwe. Na Yesu akakubali kwamba anapatanisha watu. Tafsiri, nipigwe mimi ili wengine wafunguliwe, nipigwe mimi ili wengine wainuliwe, nipigwe mimi ili watu wastawi. Ile damu ikaandaliwa kwa ajili ya upatanisho. Hatuwezi kuongea na Bwana kama hakuna upatanisho. Sikiliza, siwezi kuwa mtumishi mimi ikiwa sioni mtumishi mwingine, ikiwa sioni heshima ya mtu mwingine, ikiwa sioni utukufu wa mtu mwingine. Kinachotokea, lazima kwenye kikao utunze mapatano. Nasemaje? Tunza patano. Tunza nini? Patano. Agano la damu. Tafsiri ya agano la damu, kuna mtu aliyegombanishwa anapatanishwa, na akishapatanishwa ile damu inakuwa wakili wa huyo adui anayekupiga. Na ndio maana msaada ukiitwa unashuka. Haushuki kwa sababu unaomba, ule msaada unashuka kwa sababu kuna patanisho lilipita la uhai na damu ikamwagika. Na Yesu alipopigwa kwa ajili yako pale msalabani, mbingu inaona thamani ya yule anayekukombolewa, haioni thamani ya anayekutesa, ya anayekushambulia. Kuna aliyekupatanisha, yeye ndiye anaulizwa, ni yeye au tusubiri mwingine? Akisema vipofu wanaona, viziwi wanasikia, kazi ya Mungu isonge mbele, lakini Yohana anyoshwe.